We are not sure that tomorrow we have members of parliament and MCAs. We are not sure we have police officers and teachers. We are not sure we have parents tomorrow. Because those children are lost. Kwa hivyo vile vile tunapigana na magaidi, vile tunapigana na wezi wa mifugo, vile tunapigana na wao wengine nimesema, tumetangaza vita vile vile kupigana na wale ambao wanauzia watoto wetu pombe ambaye si haramu, haijapimwa, haiko na afya na imewekwa makemikali na vitu zingine kule ndani ambayo inadhuru afya ya watoto wetu. We are going to start a war against illicit and chemical-laced alcohol, drugs and psychotropic substances. Ya mwisho, hii sehemu ya Nairobi, ya Kiambu, nataka niseme tumetangaza vita na wale ambao wanajenga mijengo na manyumba ambayo haijahitimu ile kanuni za ujenzi. Therefore, all agencies of the government, from the National Construction Authority, the county governments responsible, agencies that are responsible for approval of buildings, our security teams led by the county commissioners must work together with the county government to crack down on contractors and builders who are putting up substandard buildings, and in the end they harm our people and even bring death. Hakuna tofauti ya ule landlord anajenga nyumba ambaye inaporomoka na kuua watu 10. Hakuna tofauti ya huyo mtu na ule magaidi ako huko North Rift anaiba ng'ombe na kuua watu. Wengi wanaishi hapa Kiambu, wanafanya kazi Nairobi. Na kwa sababu ya Kiambu kuwa karibu na Nairobi, vile vile kumekuwa na shida ya watu ambao sio wa Kenya, ambao wametoka nchi zingine na wameingia katika nchi yetu kinyume na sheria na wanaishi humu humu. Wamekodesha manyumba, na wengine ndio wale katika siku za nyuma wamepanga mambo ya kuhatarisha usalama wetu kwa sababu ni wahalifu na wameingia hapa kinyume na sheria ya nchi yetu. Kwa hivyo vile vile nimeagiza maofisa wote wa usalama waweke utaratibu wa kutafuta kupitia habari ambayo inatolewa na wananchi, kutafuta wale watu ambao wametoka nchi za kigeni wameingia katika nchi yetu kinyume na sheria na wamekaa hapa labda kutupangia mambo mabaya ambayo tumeona hapo nyuma. We are not sure that tomorrow we have members of parliament and MCAs. We are not sure we have police officers and teachers. We are not sure we have parents tomorrow. Because those children are lost. Kwa hivyo vile vile tunapigana na magaidi, vile tunapigana na wezi wa mifugo, vile tunapigana na wao wengine nimesema, tumetangaza vita vile vile kupigana na wale ambao wanauzia watoto wetu pombe ambaye si haramu, haijapimwa, haiko na afya na imewekwa makemikali na vitu zingine kule ndani ambayo inadhuru afya ya watoto wetu. We are going to start a war against illicit and chemical-laced alcohol, drugs and psychotropic substances. Ya mwisho, hii sehemu ya Nairobi, ya Kiambu.